Group la Jamhuri Art. Hongereni sana sana sana.
Piga makofi mengi kwao.
Na nitaenda kwa mshindi wetu wa pili ambaye amepata kura 23, Sawema Kibibo. Hongera sana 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 sana.
Makofi kwake Sawema.
Na kwa kumalizia nitaenda kwa mshindi wetu wa kwanza ambaye ni Esther Robert, ambaye amejipatia kura 27.
Wow.
Hongereni sana sana sana. Hongera sana Esther. Kiukweli haikuwa kazi rahisi, kama mlikuwa mnatuona tulikuwa tunabishana sana hapa. Mmetupa kazi ngumu kama majaji kiukweli. Mwanza bado nitaendelea kusema mmetisha sana.
Esther Robert, tukizungumzia Samia Challenge, labda kwenye wale watu wanaojiamini kwamba wangeshinda katika Samia Challenge 2024 mkoa wa Mwanza, labda na ulikuwa unafikiri kwamba ungeshinda?
Hapana, kwa sababu nilikuwa naona kila mshiriki anayefika hapa mbele ana kitu cha tofauti, yaani kuliko hata mimi ambacho nilikuwa nimepanga kukiongea kwa hiyo siku,
Labda unahisi ni kitu gani ambacho kilichokusababisha mpaka majaji watatu wakakupendekeza na ukaweza kuwa mshindi wa Samia Challenge?
kwa sababu nilibase kwenye kitu kimoja ambacho nakijua sana na niliweza kukielezea vizuri kwa jinsi ninavyokifahamu.
Mwanzo tulikuuliza swali kwamba ikitokea umeshinda au kushindwa utatoa maoni yako, lakini pia ulitoa maoni yako na sasa umebahatika kuwa mshindi. Una jambo gani sasa la kuzungumza kwa Watanzania?
Kiukweli sina jambo kubwa sana la kuzungumza kwa Watanzania. Nafurahia ushindi, na wao pia wajitokeze kwenye Samia Challenge inapofika kwenye mikoa yao, na pia waliokuwa hapa mkoa wa Mwanza ambao hawajabahatika kushinda wasikate tamaa. Kikweli wote wanaweza, yani wote wanaweza kwa sababu Mama Samia ndo anayefanya maendeleo. Maendeleo yapo, ndio maana anasema wote wanaweza.
Samahani madam, nikuulize swali kidogo la kiuchokozi. Nyinyi kama majaji tumeona Bongo Star Search na mashindano mbalimbali, tukitizama majaji ni wakali na ni wakorofi, toka hapo wewe si nini unakuja hapa kama umelewa pombe, lakini kwenu nyinyi imekuwaje sasa? Tulikuwa tunaona kila mtu mnamwambia hongera sana, hongera sana, eh?
Kwa kweli kwanza tu kwa kushiriki shindano kama hili, uthubutu wa kushiriki shindano kama hili unaonyesha kwamba mtu tayari anajua anachofanya. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni tosha kusema kwamba huyu anahitaji pongezi. Lakini pia umeona washiriki wote wamekuwa wanaongea miradi ambayo ipo, hawajaja na vitu ambavyo ni vya kudanganya. Ndio maana kila mmoja tuliona anastahili pongezi kwa kweli.
Ni kitu gani ulichojivunia kutoka kwa mshindi Esther Robert ambaye ni jinsia yako ya kike kuwa mshindi wa Samia Challenge 2024?
Kwa kweli mshindi huyu amenifurahisha sana kwa sababu kwanza ni mdogo, lakini ukiacha hilo ana uelewa mkubwa sana. Ameweza kuongea vitu ambavyo watu wengi vimewashangaza. Ametaja namba, ametaja miradi tofauti tofauti kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo kwa kweli mshindi huyu mimi sijajuta kabisa kumchagua kwa kati ya washindi.
Watu wengine wamekuwa na maswali ya kujiuliza, labda kwa sababu ya lile joho alilokuwepo akilivaa la Mama Samia Suluhu Hassan, labda linaweza likawa limempa point kidogo ya kuwa mshindi wa Samia Challenge.
Hapana, hapana kabisa, kwa sababu mmeshuhudia uwezo wake ni mkubwa sana. Lakini sisi kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunaangalia haikuwa mavazi. Kwa hiyo vigezo vyetu huwa tunaviangalia kutokana na jinsi ambavyo kuanzia mshiriki ameanza kushiriki mpaka siku ya mwisho. Yes.
2025 mnakuja na mapinduzi yapi sasa? Tunatizama hii ni awamu yenu ya kwanza ndo mnaanza, labda kwa 2025 ni kitu gani kipi ambacho mnachokuja nacho nyinyi kama Samia Challenge tunaamini mtafanya?
Kwa sababu huu ndo mkoa wetu wa pili, ni mapema sana kusema kwa kweli. Tunataka tumalize kwanza raundi hii afu tuone, tujitathmini, tuone wapi tulikosea, wapi tumepatia na wapi tunaweza tukaboresha, alafu ndo tutajua sasa tunaongeza nini zaidi.
Kwa jina naitwa Elizabeth Sospita Sayai, natokea mkoa wa Mwanza, wilaya Nyamagana, kata ya Igoma, mtaa wa Shamaliwa B. Kupitia haya mashindano ya Samia Challenge, Baada ya mwanangu kuingia namba 1, nimejisikia vizuri sana. Lakini sio kama yeye anaweza sana, la hasha. Ni namna tu ya Mwenyezi Mungu alivyoteua, na washiriki wote walikuwa wazuri, mchuano ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa ujumla hakuna aliyefeli, wote wamefaulu isipokuwa tu kula hazikutosha. Napenda kuambia watazamaji mnaonitazama sasa hivi kupitia mwanangu Esther Robert Sospeter, tupende kuwapa watoto wetu nafasi ya kujifunza vitu na tuwatembeze maeneo mbalimbali yenye maana, yenye mvutio wa Tanzania.
Rais wa awamu ya sita The Royal Tour, ambayo The Royal Tour imeleta faida zifuatazo kwenye sekta ya utalii. Royal Tour imechangia kuongezeka kwa watalii na kuongezeka kwa hifadhi, kuongezeka kwa uwekezaji wa hifadhi za taifa. Pia serikali ya awamu ya sita imeimarisha utalii wa puto katika hifadhi ya Tarangire, Ruaha pamoja na Mikumi. Serikali ya awamu ya sita imejenga viwanja vya ndege 11 katika hifadhi za taifa za Ruaha kiwanja kimoja, hifadhi ya taifa ya Nyerere viwanja vitatu, hifadhi ya taifa ya Mkomazi viwanja viwili, hifadhi ya taifa ya Mikumi kiwanja kimoja, hifadhi ya taifa ya Serengeti kiwanja kimoja. Na pia serikali ya awamu ya sita imewezesha Tanzania National Parks kupata tuzo za Best Practice Awards kwa mara tatu mfululizo katika awamu ya sita. Na pia katika awamu ya sita hifadhi ya taifa ya Serengeti imepata tuzo za World Travel Awards kwa mara tano mfululizo katika hiyo awamu ya sita. Pia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alitembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti kuionyesha nchi nzima ufahari wa Tanzania.
Dogo hatari.
Tanzania ndio tunda la Afrika, ndio nchi inayojulikana kwa utalii. Yaani unapoongelea sekta ya utalii kimataifa huwezi kuiacha Afrika. Na Tanzania kwa sasa ina jumla ya hifadhi za taifa 22, nitazitaja. Hifadhi ya taifa ya Ruaha iliyoko mkoani Iringa, hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa iliyoko mkoani Iringa, hifadhi ya taifa ya Mkomazi iliyoko mkoani Kilimanjaro, hifadhi ya taifa ya Tarangire iliyoko mkoani Kilimanjaro, hifadhi ya taifa ya Serengeti iliyopo mkoani Mara, hifadhi ya taifa ya milima ya Gombe na Mahale zilizopo mkoani Kigoma.
Dogo anashinda huyu. Dogo anashinda.
Asante sana, asante sana.
Esther, faida zipi zimetokana na Royal Tour kiuchumi ukiacha hizo ambazo nataka mbili tu.
Mwaka 2020 kabla rais hajaingia kulikuwa kuna Uviko 19 ambayo ilishusha sana pato la utalii. Kupitia Royal Tour taifa limeona asili ya Tanzania, mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo watalii wameongezeka. Pia kuongezeka kwa watalii imejenga loji 32 na makambi ya kudumu 142 ambayo yameongeza nafasi za ajira 135 kwa wazao wa Tanzania.
Maksi zangu kwako bado ni kubwa sana.
Asante.
Chief Guide.
Unaendelea kunifurahisha na kunifanya nijivunie